Mwache Mungu afanye nini? Atende. Lakini kwa ukisikiliza pale, maex wangu atanikoma. Tumsifu Yesu Kristo. Eh? Wakija kwenye harusi yangu hata juisi kwa nini? Siwape. Mungu ni mwema. Yule mwingine ndo kabisa ndo karibu, yule kijana ndo machachari. Yule pesa yake ndio mbaya kabisa. Kijana kama unadanga, danga kwa upate faida. Na wewe kijana wa kiume kama unalijimama, jichune. Huu mwaka ni mwaka kufosi, utake usitake, yani tanita bosi. Huu mwaka ni mwaka kufosi, utake usitake, yani tanita bosi. Huu mwaka huu mwaka huu mwaka Unafosi vipi? Haya, sasa hivi nusu mwaka umefosi, umepata. Kijana mapendo. Kijana mapendo. Usifosi. Shauri lako unadanganywa, yeye mwenyewe hajafosi. Mbona hajatoka? Tumsifu Yesu Kristo. Wewe anakuambia ufosi mwaka huu. Hapana. Mwambie Mwenyezi Mungu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio tegemeo langu. Ninakupenda wewe, nakutumikia wewe kwa njia ya utumishi wangu. Niongoze, ninyanyue ili niweze kufika unapotaka. Sio wewe unapotaka. Ufike unapofanya nini? Pataka. Unapataka. Sio kuforce. Hata kwa mfano mimi sijaolewa. Hii ni force nifanyeje? Sasa nikasafishe nyota. Nenda kwa mganga.
Ndio, nitamweleza.
Ndio hivyo. Shika kibuyu hiki hapa.
Anipende mimi. Yona nataka anipende mimi, anisikilize mimi. Nikisema chochote ainulie. Nikisema akae chini akae, nikisema asimame asimame.
Ndio mwaka kuforce huo. Mungu ni mwema. Sijui wavulana mnioni, tunafosiana sasa. Lazima unioe. Na hiyo wasichana mnioni, tunaforce, lazima nikuoe. Ukishaforce mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni maumivu. Mwisho wake ni kilio. Mwisho wake ni mahangaiko. Mwisho wake ni kuharibu maisha yako. Shetani anakuwa anashangilia. Tumsifu Yesu Kristo.